Uwanja huu wa Nyamagana ni kutoka jeshi letu la polisi. Kamanda wa polisi mkoa anasimamia shughuli hilo, amini zoezi hilo. Kwa hiyo tuwe watulivu, mabibi na mabwana ambao tumeweza kufika hapa, waombolezaji wote ambao wamefika hapa, tuwe watulivu katika hili ambalo ni kubwa, lakini Mungu ndiye pekee anayeweza kulifanya. Huo ni mwili wa mpendwa wetu tuliyempenda sana Abel Ngapemba, unapelekwa katika eneo la mapumziko madogo kwa ajili ya ibada.
Na uvumilivu, utulivu, tukihakikisha tunatoa heshima zote kwa wapendwa wetu ambao kila siku ya maisha yao katika ulimwengu huu tumekuwa nao tukishughulika nao na tukizifanya shughuli zetu kwa pamoja. Ulikuwa ni mwili wa mpendwa wetu Johari Shani, ambao kwa heshima pia ya jeshi la polisi unawekwa katika meza. Baada ya mwili huo, mwili unaofuata ni wa Bwana Paulo Silanga ambaye mpaka umauti unamkuta alikuwa akihudumu katika ofisi za serikali.
Potelewa na wapendwa wao. Mola wetu, uwe faraja yao, wape nguvu, wape ujasiri wa kupokea maamuzi yako. Mola wetu uliyetukuka, wanahabari Tanzania, wanahabari mkoa wa Mwanza wameguswa katika hili, wameumia, wamewapoteza wenzao. Sisi katika Uislamu tunaamini habari ni sehemu ya maisha, habari ni sehemu ya uhai pale ambapo inapoendeshwa vizuri. Mungu wetu, wape nguvu na faraja wanahabari wote Tanzania. Mola wetu uliotukuka, amekuja kutufariji waziri mwenye dhamana Bwana Nape Nnauye, na ni hivi punde umempa daraja hii. Mungu, endelea kumuhifadhi, endelea kumlinda. Moyo aliyouonyesha leo endelea kuuonyesha pia, na endelee kuusimamia. Mwenyezi Mungu, kwa unyenyekevu mkubwa tunamwombea rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ameguswa pia na msiba huu. Mungu, endelee kupa tulizo rais wetu. Haya yaliyotokea ayapokee kama utashi wako, Mungu uliyetukuka. Viongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza, ya Rabbi, tumeguswa na hili, hatuna la kusema zaidi ya kupaza sauti zetu na kukuomba wewe Mwenyezi Mungu uliyetukuka, ikiwa kuna jambo umeliandaa liendelee kutokea katika mkoa wetu na nchi yetu, Mwenyezi Mungu, tunalifukuza jambo hilo na kulizima jambo hilo na kuliondoa jambo hilo. Endelea kuifanya nchi yetu iwe nchi nzuri, majumbani kwetu, safarini kwetu, makazini kwetu. Endelea kuifanya nchi yetu ya Tanzania idumu katika amani, idumu katika utulivu. Wafanye Watanzania waendelee kuheshimiana, kupendana na kushirikiana. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niishie hapa kwa itifaki, niseme kwamba itifaki imezingatiwa mintarafu ya muda tulionao. Hali kadhalika naomba salamu zilizotolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza Ngusa Samike, basi na mimi sauti yangu isikike hapo kwamba na mimi pia shukurani hizo nimezitoa. Sasa baada ya kusema hayo, naomba ni washukuru wachache maalum kabisa, na wa kwanza kabisa ni mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana. Nilipata bahati ya kukufahamu ukiwa Geita kule, wakati nakuja kuhangaika na waandishi wa Geita, tulisaidiana sana na sasa tumekutana hapa. Asante sana. Tuna la kukulipa, lakini atakayekulipa ni Mwenyezi Mungu.
Wa pili ni polisi. Mheshimiwa RPC wa mkoa wa Mwanza, naomba nikupe salamu zangu za shukrani, hongera na pongezi kubwa sana kwa askari wako wote pamoja na askari wa kule Simiyu kwa kazi kubwa sana ambayo mmefanya. Nimeangalia kwa macho yangu kule kwenye tukio, nimeangalia hapa jinsi ambavyo maiti zilivyokuwa zinapokelewa, jinsi askari walivyokuwa na moyo uchungu na hamasa ile ya kusikitika. Asante sana RPC, wape salamu zangu mmoja baada ya mmoja. Sina namna ya kuwapa wote, lakini kupitia kwako nimewapa. Mheshimiwa Waziri amesema hapa Soko kwamba ulianza wewe kuwa waziri na tulianza mazungumzo na wewe juu ya haki na usalama wa waandishi wa habari. Hivi nazungumza na wewe wenzetu wamelala pale, na Mwenyezi Mungu ananisikia na wewe unanisikia na wote wanisikia. Baadhi ya wale waliolala pale hawajalipwa leo mwaka wa pili mshahara, hawajalipwa. Na sio tu hawa hawajalipwa, na wale wengine wote wako pale wamekaa wanafanya kazi na wao sana sana, ambaye kalipwa anaweza kuwa amelipwa miezi 8 iliyopita. Hatulipwi kwa sababu hawa waajiri wetu hawana moyo wa kutulipa. Kisingizio chao ni kwamba hatuna pesa, biashara imeharibika, lakini tunakutana nao baa, tunakutana nao hoteli, tunakutana nao kila mahali. Sasa hela za baa na hotelini wanapata wapi? Hela za kuwapa waandishi wanakosa. Haya yote yanafanyika kwa sababu uwanja wa kufanyia kazi sio mzuri. Na naposema uwanja, maana yake ni sheria tulizo nazo. Hawa waandishi leo wamefariki, na mkuu wa mkoa na serikali ya mkoa imefanya huruma kweli kweli kutusaidia. Sasa Mheshimiwa Waziri, huruma yao itaishia pale magari yanapoanza kuondoka kwenda kuwazika. Baada ya hapo sasa, masalamu, kila mmoja na lwake, familia zao wale watafanyaje, wataishi? Kwa hiyo hapa tunapata kitu kwamba tunapochukua waandishi kusafiri nao, tutafute namna, njia fulani ya kuhakikisha usalama wao, na hii ipo kwako Mheshimiwa Waziri. Sasa bahati nzuri umerudi na Mwenyezi Mungu labda kakuleta umalizie ile kazi, na sisi tunajitayarisha na wenzangu kule Dar es Salaam kuja kwako tuzungumze namna ya kutengeneza sheria nzuri itakayowasaidia waandishi wa habari wa Tanzania. Hawa wote wamejipanga hapa, wameshika makamera, wote wamejipanga hapa na sura nzuri, wamependeza, lakini wana shida kweli kweli. Hawa wana shida ya pesa, ni hatari. Kuna mmoja nimemuona hapo, alikuwa nyuma yangu, alikuwa nyuma hapo, nilikuwa namsemesha. Amefiwa mama, amefiwa bibi, amefiwa kila kitu, hana hata shilingi, hana chochote. Basi niseme nini la mwisho? Naomba wale waajiri wote ambao wamewaajiri hawa marehemu, basi kabla maiti hajazikwa, kabla ya hao hawajazikwa, ya Allah, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, jalia vichwa vyao, akili zao zifunguke, wawalipe. Asalamu alaykum.
Teknolojia, waheshimiwa viongozi wengine wote tuliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafahamu hii sio siku nyepesi sana kwa watu wengi wa mkoa wa Mwanza na majirani, lakini kwa waandishi wa habari wenyewe, hata kwa viongozi wetu wa dini ambao wako hapa nyuma yetu. Mheshimiwa Waziri, watu hawa waliolala mbele hapa wamefanya kazi na sisi kwa karibu sana, na hazikuwa taarifa nyepesi sana. Nitumie tu nafasi hii kusema kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa bunge wa mkoa wa Mwanza, Dr. Angeline Mabula, ambaye ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, kwa bahati mbaya na wengine ambao hawako hapa, kwa umoja wetu Tunafahamu na tunatambua maumivu ambayo tumeyapata kwa ujumla. Kwa nitumie nafasi hii kwa niaba yake, kwa niaba yangu mwenyewe na wananchi wa jimbo la Nyamagana kuwapa pole sana viongozi wa vilabu hivi na vyama vya waandishi wa habari na waandishi wa habari wote, lakini familia. Tunafahamu ya kwamba jambo hili halizoeleki, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini ukweli ni kwamba tumepoteza, tumeumia, tumesikitishwa na hatuna namna. Zaidi ya yote, sote tumetoka na tutarudi kwake Bwana aliyetoa. Jina la Bwana libarikiwe, na niwape pole sana wafiwa wote, jamaa na marafiki. Tuendelee kumshukuru Mungu huku tukiomba mwisho mwema. Asanteni sana.
Mheshimiwa Nape Nnauye Mbunge, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini katibu tawala mkoa pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa pamoja na wilaya, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani, Jaji Rumanyika, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini wakiwemo kamati ya amani mkoa na wilaya, waheshimiwa wabunge wetu wakiongozwa na mwenyeji ndugu Edwin Soko, mwenyekiti wa Press Club Mwanza, lakini pamoja na mkurugenzi wetu wa UTPC, waheshimiwa viongozi wote wa taasisi za serikali na binafsi, uongozi wa watemi wa Tanzania pamoja na machifu wote mliojumuika nasi, wajumbe wa kamati za siasa mkoa na wilaya na sekretarieti pia ya mkoa, waheshimiwa madiwani, meya wetu wa jiji, lakini pia wenye viti wa halmashauri za wilaya, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya siasa ambao nimewaona hapa, viongozi wa baraza la wazee, wasafirishaji, watumishi wote wa umma binafsi, viongozi, waandishi wa habari wote, ndugu zetu wafiwa mlioko hapa, lakini kwa namna kubwa wawakilishi wa vyombo vya habari na wanahabari wote ambao mmejumuika kwa wingi katika siku hii ya leo, jamaa wote waombolezaji, wana Mwanza, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, najitahidi kwa neema ya Mungu kuzungumza, lakini sina nguvu za kuzungumza. Kwenye msiba inahitaji neema, ujasiri, angalau wa kutoa sauti, kwa sababu ni kilio, ni majonzi. Lakini nitazungumza machache sana. La kwanza, naomba niwape salamu wafiwa wote, wana Mwanza, viongozi wenzangu, kutoka kwa viongozi wetu wakuu. Kwanza naomba mpokee salamu pia ambazo tangu jana tumekuwa tumepokea kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alipata habari za msiba huo mwanzoni kabisa wakati umetokea, alituma salamu na walituombea. Yuko pamoja na sisi.
Familia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na meza kuu mtapata mwongozo mzuri hapo thabiti kabisa kuweza kubaki eneo la miili ya wapendwa wetu kwa ajili ya kukabidhi kile ambacho kinapaswa kukabidhiwa hapo.
Wawakilishi wa ndugu wa marehemu, tunaomba mkasimame kwenye jeneza. Wawakilishi wawili kwa ajili ya makabidhiano, mkasimame. Kila jeneza mwanandugu wawili tu, wawili. Tunaomba ndugu wawili tu wasimame hapo, ndugu wawili. Kwa wale wengine ambao wamekosa nafasi ya kuaga, bado tunakwenda kwenye msiba kwingine kule kuna nafasi ya kuaga. Kama umeshindwa kuaga hapa, bado tutapata nafasi kule. Ndugu wa Abel Ngapenga, kaka yake, tunakuomba pale, na ndugu wa Husna hatujawaona pale kwenye jeneza kwa ajili ya makabidhiano. Tunaomba sana wale ndugu walioko pale na katibu tawala wa Nyamagana.